FM First with the Wits, tuko ndani ya BARTALK. Cliff the Cliff, Jim Williamson, of course DJ Leon doing his thing.
Yeah.
Ehe.
Hiyo kangoma nilikuwa napenda sana.
Eh.
One in a Million.
Oh, juu ya kuambia mtoto ama ni wewe ulikuwa unaambiwa ama ni juu ya kuwaambia?
Ilikuwa ni kuambia. It was one of the songs ungeimba ka chorus hivi mtoto anayeyuka mbaya.
Eh. Eh. But you see now when you tell a babe that she's one in a million, na population ya hii dunia sasa I think ni 4 billion ama ni ngapi? So kwa kila million kuna mtoto wako nini? Piga hesabu, anaweza ona uko na watoto kama so tatu ama so nne.
Unasema hiyo fraction. Yeah, anasema hiyo fraction sasa ingesemekana one in a billion ndio at least wague wanne hivi.
No. You see, first of all, it's a lie.
Ni siasa tu.
Because there is nobody one in a million.
Hiyo inaimbangwa.
It's either they exist in their own mathematics or they don't exist.
Yeah.
Because kama ni hivyo mtu angekuwa anachukua huyu ananifanyia hivi, uchukue mwingine hivyo hivyo hivyo. Then you have so many people that are serving your interest as one, unanielewa?
Yes.
But that's not possible.
Na hiyo inaimbangwa sana wakati ya campaign saa yenye. Ni kufurahisha.
Ni mtu tu amefurahisha raia.
Kufurahia.
Wanjiku afurahie.
Afurahie.
Lakini sasa unajua, I think and in that context unapata watu wengi hawapati watoto because unaenda kuambia mtoto vitu mingi zenye amesikia.
Oh, vitu washaisikia.
Yes.
Narrative haibadiliki.
No.
Template ni gani hiyo?
Yes, because the only things that you think that zitamaliza ni kumwambia, "Hey, mazee wewe, sijaiona mtu mrembo, sijaiona mtu mrembo kama wewe.
Mrembo kama we.
Sijui mazee unanimaliza hata silali, sijui sikuli, kila time nakufikiria, sijui nini." Template is all the same. It's things you've heard in a movie. In any case, some of those things that you're saying are actually not true because you cannot think about somebody 24 hours.
Yeah, hata wewe.
Even 1 hour continuously umemdanganya.
Inakuanga tu ile figure of speech.
Yes. Sasa hiyo figure of speech sasa unapata hizo mapandisha zenye uko nazo. I want to spend the rest of my life with you. So what? You see, and then you find hizo vitu mingi zenye unasema they are your interest.
Ama unazisema ndio interest zako zikuwe served.
Si ndio unasema ati ulali, that is your interest, that's your problem.
Yeah.
You want to spend the rest of life with somebody.
Yes.
Huyu mtu anakumaliza.
You think about them all the time.
Yes. So you think if you say all these things, crazy things that you thinking about this person is doing, ati huyu mtu anaona unamaliza sana. Hiyo template wameiona.
Ataona unampenda.
There is exposure. There is social media, there is movies, Netflix, nini nini. Wameona hizo vitu, wamejua ni pandisha. And the reason why hizo vitu zilikula hiyo time ni juu ni msee mmoja aliambia mtu.
Kwani sasa hazikuli?
Sasa zitakulaje?
Si ni love bro.
Love gani? Na ni kipindi. If you really like or love that person, utamwambia vitu authentic zenye wewe umefigure out. Sijui kama unanielewa.
Zenye hazijasemwa before.
Yes, you'll have a new pitch. Sasa huyu mtu amekuwa na ex sijui wangapi. Wewe pia tena umeingia na hii kipindi, au ma ex wote waliingia nayo. Si unamwonyesha tu wewe ni the same.
Bado unafanana na wale wazee
And that's why she will not be, hizo vitu hazitambamba. Na sasa shida ni amwe kukumanage akujibu na hiyo context pia.
na venye unataka kusikia. Hapo utaumia.
Si ndio? Yeah, that's why most of men lazima ukiona msichana akuambii sijui I miss you, ukimwambia I miss you unamuuliza kwani wewe ni misingi sijui nini?
Kwa nini urespond?
Unaanza kutoa nguri. You cannot force a human being to miss you. If they missed you na wamefika hiyo level wanaweza ongea na wewe. Either they will not tell you, but you will know they actually miss you.
Ni rahisi sana kujua mtu amekumiss.
Na usikue mwanaume unataka kuambiwa hizo vitu mingi hizo. Hivyo ndio wengi wetu tunapangwa.
Tunapenda kuambiwa mautamtam.
Juu unataka mama kuambia oh nini venye ameshinda akifikiria nini nini. That is entitlement and you're seeking validation.
Tell me about your day.
Not even those ones. Unapata kuna boys tu yani unataka uandikiwe message fiti, uambiwe babe, my world revolves around you nini. Hizo mavitu za upuzi zenye unataka mingi.
Zinaitangwa reassurance.
Sasa hizo, oni hizo. Sasa ukipata mtu ni poet.
Na ni writer mfiti master.
Anakupiga ile shairi.
Na anakumaliza.
Anajua ile kibwagizo unapenda.
Kama wewe ni mjanja, if you are a good leader, you will want actions. Because actions, there are some actions. There are some actions people can pretend, but there are some actions that they can't. Even if they are very good actors.
And there are some actions that people can
There are some actions that people can pretend very well.
Vizuri na itokee fiti.
By the way, they inaweza master na waipige vizuri sana. But there are some actions, if you are keen, they cannot.
Kama ni imbo ni imbo.
Unaona?
Kweli.
Na kama wewe uko rada utajua hiyo ni imbosto hata kama imefanywa.
Sasa utakaa rada aje uangalie mtu vile anafanya kitu.
Hapana, si hivyo. It's because if you want validation, you see most of us men right now, watu wengi unapata unataka kukatia mtu stima according to society ndio upate hiyo validation.
Jeshi itasema nini?
Ati sasa moja ndio anapiga kitu ya power mjini, Cliff John ndio wako na kitu stima.
Ndio ako na ile fulani.
So hiyo validation ndio push yako. So huo mtu akifigure out hiyo validation ndio unataka, atakwambia sasa hizo vitu
We ndio kadi yake zote.
na wewe sasa zitajaa kwa kichwa yako na zitakumaliza. Alafu pia ataongeza na action. Juu anajua wewe lazima umanagiwe vizuri.
So anakupiga theory kipindi, action kipindi.
Action kipindi. And you'll never figure that out.
So umeingia kuingia.
Because wewe haujipendi, unataka mtu mwingine akwambia anakupenda ndio ufeel poa.
Ndio feel poa.
Sijui kama umenielewa.
Huwezi jiambia unajipenda.
Because if you love yourself,
You will not care what if someone else, so that you become happy.
you will not care whether somebody loves you or they don't. Yes. And you will not, unajua kuna watu unataka zile vitu wewe sasa unafanyia mtoto, unataka akupige reciprocal. Yeah, hiyo side ingine pia a match.
Ya mapenzi. Yeah.
Unaona, sasa unataka kusikia, unataka nini na nini. Vipindi mingi zinaingia hapo na ndio unaona watu wanadanganyana. That's why in most breakups unasikia all these things that you're writing were all lies.
Yeah.
Because even you wrote things which were more of a political rhetoric, but you would not match them.
Yeah. You do not actualize those things.
Yes. Umeambia mtu yani unakaanga hivi dakika kidogo hujaongea na yeye unasikia mbaya, umetravel umemwekea mteja.
We.
Sasa are you living to your promises?
No.
Eh?
You're not.
Si ndio umemwambia I want to take care of you. I don't want to see you getting into any problems ni nini.
Kidogo kidogo.
Umesota. Hauwezi take care hiyo.
Na si kupenda kwako.
Sasa tena inabidi uingize makata ndio umaintain ile kitu uliuza.
Ile kitu uliuza.
Yes, because you want validation.
Ai, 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 ai.
Ile siku ilifika tu hivi wanaume tukataka validation ya wanawake, hapa ndio kipindi tena tulipoteza.
Hapo ndio chenga iliingililia.
Yes. Because unamwambia wewe unifanyange ni feel fit. Kwa hivyo unataka kufanywa feel fit.
You don't know my love language.
Unataka usukwe, uambiwe nini ati ndio ujue mama anakupenda. Wewe ukitaka kujua mama anakupenda na wewe ni mwanaume, wachana na hizo vitu unafikiria.
Si hizo ma speech.
Si hizo. I love you, anyone will say that. Okay?
Kuna maakta.
Anyone will type that. Anyone will write emojis for that.
Yeah. Actually ni kuguza tu.
Okay? Eh? People will do actions to make you believe they love you. So if you want to find out kama unapendwa, uko na kizungumkuti mrefu sana.
We.
Na unafaa kujiuliza kwa nini uko na huyo mtu. Ni juu unataka huyo mtu akupende ama you have a purpose of why you want to be with this person in your life.
Juu
Once you figure that out, hizo mainuendo hazitakusumbua.
za kutaka kupendwa. Sema ni dangerous sana kutaka kupendwa.
Yes. Because a woman will not love you in an environment that she doesn't feel that she can exercise that love. Okay? So it has to be natural.
Haiwezi lazimishwa hiyo by the way.
Unanielewa? Lakini sasa wengi wetu tumeforce watu tuko nao watupige vipindi.
Mingi ni mavipindi.
So na mtu na wanaweza maintain buda.
So tunaishi tu kwa kipindi.
Na wanaweza maintain.
Na tuko kwa relationship.
Wale watu ni hatari.
Unajua maboys wengi huwezi danganya hivyo for long.
Kweli.
Itafika mahali lazima uchoke, huwezi fanya vitu fulani. Sijui kama unanielewa.
Kweli.
Hata ukitry kuficha. Juu tena utaanza kuona hapana.
Unajikazia sana.
Huyu mtu jo.
Enough is enough.
Lakini for them, because of how they are inbuilt to take a lot of pressure more than us. Do you know that?
Is that a thing?
Yes, it's a thing.
Wanaweza handle pressure mingi kutuliko?
Yes. Would you give birth?
Ngori bro.
Eh? Okay. Then why do you think they are not built to handle more pressure than we are? How many men, if they are women, would stay in those abusive and toxic nini? Watu kana wanatulia wakifikiria utachange.
Rahisi we, hata hakuna.
Wanaume wengi wanaweza kaa.
Wadogo wachache sana.
Kuna wenye wanakaa lakini kidogo. So they naturally, a lot of things that come to them, they can withstand.
Pressure. Manage.
Not manage.
Withstand.
They can withstand, but once also they know that I am not supposed to be in this environment.
Kwisha.
That's why they live so fast. Ama they start planning the exit with the time.
Yeah.
Wewe uko kwa kipindi bado unaambiwa I love you.
Yeah, exit.
Watu wanapanga kuondokea.
Kuchomoka.
Because unataka validation. Unataka mtoto akutreat. Venye uliona mtoto wa Cliff anamtreat pale. Anamshikanga mkono, anacheza chezanga na yeye. Unavyojiuliza kwa nini huo mtu, hiyo ndio design yao wametengeneza. Wewe umetengeneza design, unataka mama akuchezeshe na ukaangi hata mtu anaweza chezwa na yeye.
Unajua ni
Even your demeanor.
Unaimagine jo mbudako hapo tu, lakini anazusha jua mkono icheze chezwe nayo.
Hauguzwi. Unataka ushikashike kama yes.
Why are you not touching me?
They cannot do it. It's a natural thing. Na sasa ukitaka sinema utapewa hiyo ya kuguzwa.
CD unawekewa movie.
Na utawatch umalize na ni hivyo. So be very careful. Juu watu wengi mnaanza kuambia hapana, nafaa sijui nikifika unifungulie, sijui nafaa sijui nikifanya nini nini, ati hizo ndio vitu najua mama ananipenda.
Usi.
Nani amekwambia? Those are instructions you've given.
Yeah, and anyone can follow them.
And people have said, okay, if this fool gets up when we do this, let's follow these instructions.
Jamaa tulie. Ni noma jo.
Eh?
Naweza kuwa kwa kipindi reka sijui.
Kuna watu pale wanashinda wakikwambia ukijipenda, when you love yourself, si ati being selfish, there's a difference.
Yes.
When you love yourself, you
There's a difference between loving yourself and being selfish.
Yes, totally. Okay?
Yeah.
Loving yourself is fully understanding yourself, what pushes you, what puts you down, what excites you. As an individual, ukiwa wewe mwenyewe, what pushes you, what is your drive?
Uko na manual yako.
Hizo vitu zote. What's your spirituality? Mavitu mingi sana. Ukijiuliza hizo, utaweza wewe mwenyewe kujinice.
Bila pressure. Bila kustruggle, kung'ang'ana kujinice.
Yes. Yes. And then because if you love yourself, you love yourself unconditionally. Why? Because unajua venye uko.
Unajimezo.
Okay? So utajipenda venye u.
Venye uko.
So probably you'll say, hey, I need to improve in this and these areas. Eh? Some of the things I'm doing. Unajua kuna vitu mingi sana si hujifanyia na za kuonyesha hatujipendi, lakini haujuangi.
Unadu kitu yenye inashow hujipendi na hujui.
Yes. Yes. Because why would you be doing something that keeps putting you into problems and you keep repeating it?
That means hujipendi.
It means you don't love yourself enough to stop.
Yeah, to take care of yourself.
Yes, take care of yourself and to stop a certain behavior that keeps you in a recurring nini ya.
Yeah. That down.
Inaweza kuwa hiyo time unaifanya inakubamba, lakini ukimaliza inakurudisha chini. Okay?
Yes.
So when you love yourself, you are able to know even when you meet someone, whether it's a friend, whether it's a lover, or whether it's who, you'll be able to know whatever they are professing or whatever they are doing, is it love or is it acting?
Mani mapedho. Lakini kama hujipendi huwezi jua.
Because love is sustainable.
Yeah.
Acts of love are sustainable.
Sustainable. Yes.
Yes.
Kipindi is the one that is not sustainable.
Sindio? Yes, kipindi is not. That's why unapigwa mmoja inakumaliza.
Lakini nayo inakurudisha nyuma miaka kama 3.
Yes.
Juu uli make decision fulani after hiyo ad ya kipindi.
Lazima urudi pale mwanzo.
Sasa ndio ujue, oh.
Mwanzo wa sinema.
Ndio sasa unasikianga mimi hata mtu anifanyie hivi siwezi jua, siwezi sema hiyo ni mapenzi. It's that.
Umerudi mwanzo.
But if you love yourself, you'll stop doing all the things that keeps you suffering.
Yeah. Utakuwa able kujichunga.
Unaona? Yes.
Na yani hizi ni vitu unaweza onea hata mbali sana. Useme hii najua hii baadaye itani.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo wewe kaa kando,
Si ndio? Yeah. Ukienda kukatia mtu kama unajipenda, akikukataa ama akubali story yako, utajua. Hapo tuseme akikukataa unajua by the way si ati mimi nakaa mwimbo ama sina idea fiti ama nini, ni venye huyo mtu aingiani na story ya.
Aingiani na story yangu.
Haya, yes, na uko sawa mbaya.
Na bado niko sawa.
I told you kwanza mtu akikukataa mimi hufurahia mbaya.
Juu sasa hiyo ingekuwa noma.
Hiyo ni ngori nimeondolewa. Because kama unanikataa inamaanisha ningedu kitu ni force uingie kwa box yangu, utakuja kunimaliza wewe.
Yes.
Na si kumaliza ati mtu akuue ama nini, but you'll be in a setting where you're not with a like-minded individual.
But ingefika point. Yeah. Yes. As part of your.
Yes.
Na huyo anaweza kutega rahisi sana.
Unanielewa?
Yeah.
Ni kama sasa hivi venye tunaenda unachukua watu wamepasuka. Wewe umemaliza kujireconstruct, unachukua project ingine ya kutengeneza mtu. Okay? Na huyo mtu kama yeye mwenyewe hataki
Yeah.
kukua, sasa tena unaingia kwa project ingine ya a lot of bad emotions nini nini.
Noma na energy consuming mbaya.
Yes, na energy ingine. Alafu unatengeneza mtu pia na realize I don't want to be with the doctor who has cured me. I need to step. But if you love yourself, you hata ukipatana na mtu hata kama amepasuka ama ako sawa, utaweza kujua huyo mtu haiwezi.
Yeah. Una make decision kama umetulia.
Yes, you know men, we need to be selfish tukikatia watu. I told you, the bad thing is we put a bad mentality of ukikatia mtu wewe hujali due diligence yake.
What? Bora tu yani anakaa fiti ni hivyo.
Okay? Na yeye anajali wewe ni nani. So you go and give a lot of information about yourself and probably you get the information about that, but you don't care.
Yeah.
Because unasema lazima nikuwe na huyo mtoto.
We unaona tu hapo.
Yes.
Past that huko.
There is nothing like love at first sight. First sight.
Ai, hakuna?
No. You can decide you want to be this individual, but that's not love at first sight.
Bro, kuna hizi vitu unaonanga watu wamekutana kwa street wanagongana, wanaangusha bag.
Don't confuse romance.
Vitabu zinaanguka, wanaangaliana.
Wanachukua pamoja.
Wanasema tulipendana hivyo.
Okay. Bro, love, from my experience, mapenzi ni kujengwa inajengwa. Haiwezi enzi ikiwa 100, hiyo ni uongo. Ni kata.
Hiyo ni
Ni makata, master.
nilikucheki nikakuona.
Nakuuliza wewe experience uko nayo. Ni kata si kata?
Hizo ni kata hizo. Juu hata mara ya kwanza unaweza kuwa labda ulikuwa unataka tu upewe na labda alafu hiyo mambo iishe.
Si ndio?
But labda after some time ndio sasa utaanza kunotice.
Unaanza kuona hii kupewa, wacha sasa nijiwekee ikuwe yangu na pia yangu ikuwe yake.
Lakini intention haikuangi ati wacha ni
Yes. Yeah. So you cannot start the premise on you love someone. It's actually a big lie.
yeah.
Mi siwezi badala na mtu niambie, by the way nimekunuki mbaya bana.
Kwa nini?
No, umenibamba, naweza taka tujuane, tuendelee hivyo na ma steps nini nini.
Yes.
But because we've been conning each other for a long time using love as the noun of conning.
Hiyo jina ni kubwa hiyo sana. Telling someone
Kwanza ukikuwa ati wewe ni mtu wa kubambwa na I love you.
hiyo jina ni big sana. Wewe unanipendaje wewe?
Sometimes it doesn't need to be said. Feeling it is more authentic. Ndio huo mtu kesho akakutoka ama kitu happen ama mkuwe na yeye milele, unajua by the way tunaendelea tu.
Tuko tu sawa.
Tuko tu sawa and you'll keep building on it to become that fortress. Lakini ingine unaambiwa jo unayeyuka.
Ama na ukimwambia akose kujibu una jam.
Unaisha.
Kwanza hiyo kitu. Ati I texted you, I miss you, so you didn't miss it. No, don't argue. Let people express themselves at the time.
At the right time.
Yes, ile time wanataka.
Don't dictate when they should say that they miss you too.
No. Yes. A person who misses you, hata wakatry kuji, of course you'll find, for women you'll hear, anaweza kumiss na asikwambie na amue kukufa na hiyo safari.
Hivyo tu. Lakini wewe manage aje by the way?
No, they have their own ways. And that's why unaweza pata huo mtu, unaweza chukua simu randomly umpigie, labda alikuwa kwao ama kwa mtu fulani, umwambie ni aje, tunaweza onana sahi, akwambie sawa. Na within 30 minutes uone huo mtu ushangae,
Na wewe kumeendaje hapa?
Lakini sasa sisi pia, sasa wewe unangoja pia tunajua kila kitu ni mimi initiate. Kwani who was the leader?
I am the one who asks.
Yes.
You don't tell me.
Ati yeye kila time ni mimi huomba, kwani utakangi nikupige, mbona unileteangi? Sasa unaweza set huo mtu akuset kwa kipindi sasa.
Juu amejua unatakanga kutakwa.
Sasa ukifika mtaani anakugee. Unaanza kufurahia sana, unafikiria mtu anakupenda sana. Unaona, sijui kama unanielewa.
Kumbe alijua unapenda kupewa.
Anajua unapenda, si kupewa, kwa kukujiwa ndio ufurahie.
Kukujiwa.
Ukiona unataka hizo vitu, nijue haujipendi sana. Unataka mtu akufeel a certain type of way.
A certain type.
Yeah.
Ni hiyo love language ni.
It should be authentic, it flows. Feeling good while you're in a relationship should not be a foreign term. Ati huyu mtu sasa saa ile, and that's why unapata watu wengi wanapigana hiyo blackmail yako kadozi. So mtu anakufanya ufeel vizuri weekendi, then anakukasirisha mpaka Thursday.
Kagani yako?
Juu anajua sasa akikuona na akufurahisha una chizi.
Ingine hata yu pangwa. Juu hata yu pangwa. Nitamjamisha Wednesday jioni.
Yes, ndio. Alafu to make up on Friday.
Friday.
Why?
Friday.
Let people do whatever they want to do.
Hapo umekuwa kaa kadoli hapo.
Move on with your life. Ni mabaton, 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 mabaton.
Zinafinywa tu.
Because you have not studied and understood. Hiyo love unataka, what are you supposed to give? Do you know between men and women what people are supposed to give each other?
For it to resort to love.
Yes. Do you know who is supposed to love? Do you know who is supposed to...
What the ingredients of love?
Yes.
Ama ni kupewa.
Wewe unataka mama kuspoil ama unataka ukiwa na mama ufeel hiyo energy ya kuachieve purpose yako?
Ukishapewa unapendwa.
Sijui kama unanielewa. Lakini kama unataka tu kupandishiwa.
Mbwembwe. Baby boy.
That's why mnapangiwa ma surprise zingine. Be aware of those kind of things.
Ati ukisurprise unalia bro. Unasema sijawahi.
Na ni poa. Na ni poa. But the Bible is clear on who should love who.
The Bible has talked about that.
Yes. Yes.
Where?
It says, kuna mahali inasema wanaume pendeni wake wenyu.
Yeah. Wake zenu.
Do you know why it says that? Because it's very easy for a man to unconditionally love someone.
Yes.
Okay? Hata kama sahii mmekuwa matapeli sasa mnapenda watoto conditionally.
Yeah. Ni corruption tumefanyiwa sana.
Huo mtoto unajua anapiga job fiti sana, so niko na yani sasa. But before
Yeah.
you'll see a lot of people who are doing so well and they can settle with kama ni hiyo class, if class is a determinant, they can settle with any kind of a woman. But if you reverse the coin, is totally different.
Yes.
We have few cases where people, women who are doing very well have settled with guys who don't have a plan.
Average.
The same way you'll find kuna jamaa ataingia hapa chini zu chini, apate mtu pale anafanya kazi hapo, amvute na kwa mtu wake. Yeye ajali.
Na unasikianga ati na sijui kwa nini hawa watu wabaya wanapatanga watu wazuri.
Yes, si unanielewa?
Yeah.
So but sasa hii pande ingine ni ngumu. So who is supposed to love? It's us.
The man.
Juu wewe ndio umeona ule unataka. So huo mtu venye yuko lazima umupende venye yuko.
Unataka
Na huyu mtu mwingine akikuja apate system iko kulingana na expectations zake, Ama labda umupitishe hata hizo expectations na ufanye kile kitu inataka na yeye ana submit.
kama vile Sema kama vile Kristo anapenda kanisa.
Hivyo ndio wanaume waliambiwa, si ndio?
Sasa nanyi? Yes. Na wao?
Hakusema wanawake. And hao wengine they submit. Submission is a form of respect, but some deep level of respect.
Yeah, you also need to understand what it means.
Yes, because yeah, you need to understand it's not just respecting, it goes a long way.
Na si kuogopa.
Si kuogopa. Huyo mtu akifanya hizo act of submission, they are coming from within them.
Yeah. Auto.
Unanielewa? Hazikui ukiona msichana yako lazima akuogope ndio afanye kitu fulani, ati juu isipofanywa unakasirika. Ama lazima umwambie, we mbona unanifanyia hivi, we ukuangi umeniheshimu.
Unawaka moto.
Ukiona hizo conversations zimeanza kwenda, stop blaming that person.
Kwenda hiyo direction.
Hata wewe kuna kitu haufanyi. And us, a lot of men, we are thinking submitting to our women is love. It's not.
Oh, ile ati aki ngwe hiyo ati ile kukua mtiifu sana. That is not love.
No, it's not. Yes, it's not. You think submitting and love, they are totally two different things. So ukistudy ujue ni nini, na pia you have a unique project. How you love who Leah is not how you will love Philomena. You know that?
Yes.
Yeah?
You love people different.
Yes, and that's why as you move on with life, you need to upgrade your template. That's why softwares are upgraded.
Kila mwaka.
Yes, because things are changing. Vitu zingine zinabadilika.
Yeah.
So how are you upgrading? How do you customize?
Lazima upgrade.
Sasa ukipatana na mtu mpya unajua huyu package ni fulani fulani.
Update. Huwe nampea ka bomba data.
Yes, but hiyo submission, hiyo is not a form of love. It's my opinion, but I know it's not.
Mpaka ile kunini ile kukua accountable ile babe tulitoka tukaenda area fulani tukatoka hapo.
No, everyone needs to have their own accountable template. Because accountability, even in companies, is different. Okay? A factory worker will be required to get to the store by 8 p.m., by 8 a.m. probably, or by 7 a.m., because they'll start running the machine by 7:30 or by 8 a.m.
Yeah.
Okay?
Yeah.
If you go to another place, there are people who are working from home. Okay?
Kweli, yeah.
And probably they even work earning more money than the factory worker who will be there from 7:30 a.m. to 5 p.m.
Yeah.
Huyu mtu mwingine ana work remotely kwa ofisi, ana work mtaani, anafanya mboka 2 hours. So accountability ya hiyo mboka na hii ingine ni tofauti.
Different sana.
You understand? So Cliff might be yeye akienda kulingana na programming yake, yeye husema X, Y, Z, W and it works for them.
Kulingana venye wao udu
Sasa ukipatana na fala anakuchocha na kuambia mi mama hawezi niambia naenda wapi. Huyo ako na template yake na hiyo work kwake.
yake na you work hiyo ni yake.
Unapata mtu yake amuulizangi ameenda wapi, but they have a way of accountability that works for them. So you cannot.
Huwezi copy.
Yes, no, you can't.
You apply the same without notices.
No, yes.
Mpaka mtu anashangaa, huyu jamaa na si kwani ni nini imehappen?
Si ndio, eh. So tuache hiyo cause kuna kaujinga tunataka kuonyeshwa mapenzi sana na watu huku nje. Hapana. Ukiona kama hiyo kitu hauoni, is because you've not loved enough or inspired enough. And whatever you're doing thinking it's love, it's not.
It's not,
Ni hao watu wanasemanga, ni nini sijamfanyia? Ni nini sijamfanyia? Angalia.
Ude.
Huyu demu unajua nimfanyia nini? My friend, is not about those things.
Relax.
Wewe ulifikiria hiyo ndio. Nani alikuambia? Did you study that human being to understand who they are and how they operate? Because before, that's why I'm telling you, you cannot love somebody immediately you meet them.
Yeah, that is not
You can like, you can be attracted.
yeah.
Don't confuse a lot of attraction towards a human being to love.
Yeah, with love.
No. Hii love yako hii ka template ya venye utawapenda, it will more be dictated by knowing what kind of an individual they are.
Yes. Details.
Yeah.
Lakini hiyo ita take time ama lazima muingie kwa hii kipindi ya love ndio mjue ni mtu aina gani.
Hapana. Hapana, hapana, si lazima it take time. That's why also strategies are different. Yes, because you can be able to get a lot of data.
Yeah, from a few things.
Data tulisema hapa ni power.
Yeah.
So kuna ndio uelewe. Juu huyo mtu atakaa na wewe sana jua nini kama hayuko kwa kipindi.
Lazima kweli.
Si lazima ujiulize ni nini hiyo. So if it's not there, they won't. They can stay, then after they figure out hii ni upuzi, wanajiondoa. Ama hujaijiuliza kwa nini wewe hujiondoa?
After ameona hii hainiwaki.
Ujaibana na dem, but huyu chali ni mpoa, but mi simfeel. They are not, when they say hakufeel, what they are saying is they are not feeling that they can submit to you.
It doesn't work. Yeah.
Okay? Yes. Okay?
Ndivyo hapo.
Na hata whatever unaweza kuwa unapiga masinema, maua nini nini hizo vitu zote. Na kuna msee atakuja labda aanze kumpeleka ya maua na nice. Because template ni tofauti na vibe hiyo maua ni tofauti.
Different.
Because what separates you, if you can send flowers to the office where your wife works or where your woman works, na msee mwingine kang'ethe fulani akituma maua, tofauti ni kama ni maua umnice, lazima maua imbambe juu imetoka kwa nani.
Hakuna. Maua itafika.
Kwa nini? Ushajiuliza ni kwa nini? Juu ya kitu zingine zenye kuna ile foundation umejenga mpaka ukituma maua sasa inamumaliza.
Ya hiyo maua. Inafikanga design fulani.
Okay? Yes. Ni town iko na mambo kidogo lazima tuangalie. Katika hii kusoma ndio wachange kukasirika. And also you cannot, hata kama tunaambiwa tuongee, you cannot teach somebody how to love you or how to submit to you. You cannot force.
Yeah, it comes naturally.
Yeah, because if you force, that's where shida inatoka. Hata wewe ukiforce love inagonga ukuta, unajaa mbaya.
Unaumia mbaya.
Uko pale mnaambia lakini all what I have done is to love you.
This is what you pay back with.
Yes, no, hizo lines hapana. Ni hivyo jo. Yeah, so ni vitu fulani lazima tuangalie, but the key message is love yourself.
Yes. Inaanzia tu hapo.
Yes.
Comes with a lot of freedom.
Yes. Watu wengi, and also know when if you really want to fall in love or not at that point. Because sometimes kama unajua unafaa kujifix, wacha kuingia kwa hiyo kitu.
Kwa mambo ingine.
Okay?
Itakudistract.
Because sasa utaingia ukiwa na expectations za ati unatafuta dem atakusaidia. Ushaisikia watu wakisema hivyo?
No,
Unajua sasa nikiwa na mtu nitaweza kufocus, juu najua kuna mtu nyumbani.
atafanya ni focus.
That's a very bad mentality. If you cannot focus alone.
Yeah, lazima ukuwe na mtu anakucheck.
Yeah, yes, if you start taking pride ati unajua mimi niliendelea venye nileta mama. Unajua sana nikiwa na mama, najua sasa nafaa kufanya hivi. You will never develop.
Kama una mama huwezi songa.
Okay? Na unaenda unaambia mama hivyo. So mama anajua kama yuko kwa yard.
Unafanyanga ni focus.
So kila time atakuvuruga na nini? Na kuend.
Nitaondoka.
Sijui kama umeanza hizi mascript mingi ni watu hujiandikia.
Nitaondoka ndio uache kufocus we fala.
Yeah, so itabidi tena unanyenyekea, una give in vitu za ufala kidogo kidogo, you have no relationship, whether it was a relationship or a marriage or what, you don't have it. So the key focus is, how do you love yourself enough to a point where you'll be able to know the truth, the force, vitu za ufala, ukichezewa nini nini, so that even you, as you become selfless and unconditional in whatever you do, you know uko kwa path moja na zile vitu unafaa.
No, yes.
Yes.
Hauko blind.
Ndio? Ama unaamua mimi nitakuwa hivi, I don't care how this person is, but I'm like this because I love being like that.
Yeah.
I love being selfless, I love loving. So even that person tomorrow tells you, ah, naondokea, bado uko sawa mtu yangu.
Hakuna kitu yako imekuwa.
Yeah, you still love yourself. Yeah. Yes. Because I still don't get it why people won't want to really cry when a stranger is leaving you.
Or when they tell you they don't love you.
Yes. Actually, unafaa ukae hivi useme, hey, this is God sent.
Na si mama yako.
Huyu si, unajua sasa tena ukiingia Pale mother aniambie wewe sikupe kidogo, naambia tukae chini tuonge.
Sikupendi. Nashangaa nasi lakini kwani umekuwa ukinidanganya mi ni wako?
Yes. Unanielewa? Lakini pia kama unajipenda, even if it's family or even if it's what, first of all hautafika hiyo level. Probably you would have sorted a couple of issues kabla wewe na mzazi mfike hapo.
Yeah.
For example, because most of us is because we don't know what love is. We imagine what we have seen on TV being expressed as love.
As love, Yes.
That's what love is.
So hatujui definition.
Yes.
Ah, yeah.
Mzee, unajua hiyo mapenzi ni kuwa selfless, ni kuwa wewe ujifikirii, ni kuwa vitu mingi na ufanyi kitu ukiexpect kitu. Sijui kama unanielewa.
Hauna expectations kwa huyo mtu.
Yes, most men, we are in whatever situation we are because you have so much expectations on the people you claim to love.
On someone. So if they stop doing that, you will stop loving them.
Yes, or they don't, yeah, you stop immediately. Na wewe that's what unasikianga. Mimi niliona afanye hivi na mimi nikasema hii nimewacha.
Ngajua nipendi.
Sasa na wewe unaacha hii. So mnaenda mtu akiangusha. Oh, nilikuwa nakupatia siku 3 kwa wiki ama siku zote, sasa unaipata mara moja kwa mwezi.
Juu nipendi.
Na wewe unasema haya, na mimi nilikuwa kuna kitu nafanya, umeacha.
Nimeacha.
Yeah, because nobody knows what love is.
Nachanganyikiwa kabisa.
Ati umechanganyikiwa?
Je.
No. Ni hivyo. But if you love yourself,
Hapo ndio baseline.
baseline, you'll be able to figure out so many of those things. You'll even find someone you know they don't probably hawafanyi zile vitu ungetaka wafanye ni nini, for example, but you'll still love them because your love is not tied on expectations.
On anything, yeah.
That's the biggest mistake you can do in any form of a relationship where love is there.
Yeah. It's tied to
When your love si kazi.
yes.
Zuia we operate with KPIs. Sasa pale kwa mapenzi kidogo KPIs huwezi weka.
Hakuna. Ati hii wiki nimefanya.
Yes. Because you'll find most relationship, most are maintained by one person.
Haiwezi. Inahitaji maintenance by both. Lazima tuichunge si wote.
Sasa ikiwa na zote mbili, maintaining and building, it becomes so powerful. But watu wengi tuko kwa hizo vitu za ni mtu tu mmoja ana, sijui kama unanielewa.
Mmoja tu ndio anajenga.
So na hii energy nyingine inatoka hapa kidogo kidogo, so mnafikiria kuna energy.
Ayeye, hakuna.
And that's why you live, unakaa tu kwa kiarea hujui ni nini, zombie mode nini, uko tu hapo tu una maintain because society tena kidogo imekwambia ukijaribu kuondokea tutasema wewe ni mtu mubaya sana.
Yeah.
Wale wa mama wote wa kanisa walikuwa pale, mabesti wa madhe, mabuda wenye sijui nini nini, unaona kidogo jo.
Watajua. Taangusha watu wengi sana.
Sababu hii kuvumilia, watu wanaambiwa wavumilie, ni nini inavumiliwa?
Vumilia roho
Si ni ukweli? Yes, there is a difference between working things out na kuvumilia.
Temptation.
Na watu wengi wako kwa hiyo inaitwaje
Kama mahali una kuvumilia.
hiyo trap because of society, bro.
Vile kutaenda.
Because of society. You don't walk around without a wife.
Church, nini, familia.
You don't walk around without a husband. You don't walk around without a girlfriend. You don't walk around without a boyfriend.
Ndio, kutaenda watu watasema nini?
Eh? Ni nini ilifanyika? Sometimes hata kama wewe ni ulifanya makosa, be proud ukipatana na watu wakwambie nini niliwaambia nile blunder. Kwani watakupeleka wapi?
Hakuna mahali watakupeleka.
Watakufanyia nini? Some of them, if you knew their stories, they would not even advise you on matters of relationships and marriages.
Yeah.
Eh? Some of them are wameenslave watu. Unajua kuna watu wengi sana wanaishi kwa hiyo slavery. Why would you be a slave in something that is supposed to make you happy? Why would you get into any arrangement to suffer in the last leg of your life? Sijui kama unanielewa.
Noma sana.
Usuffer ukiwa mtoto mpaka time fulani, sasa ati uanze kutengeneza, uko na riziki, uko na nini, then you sign up for slavery until you die.
Uteseke. Na bado haiwezekani.
Are you mad? To achieve what? To make who happy or to appease who?
Inaitwa ndoa. Ndoa.
Hmm?
Ndoa.
But unanielewa ndugu?
Nakupata.
Lakini sasa hiyo pia inatoka kwa Kama unajipenda, utajua hii slavery sasa tena imepita ama siwezi kaa.
Hapo siko tena.
Kama because you'll always know, is there a chance to work this thing out or there is no chance?
Or there is no chance.
Yes.
Na kama pia ama iko worth hata kukua worked on.
Yes. Let's stop throwing our best moments. Imagine when you are mature, now you have a big brain, you can think for yourself, nini nini. Then sasa unaingia kwa upuzi mpaka Mungu akuite. Juu society, mzungu alikuja akakwambia lazima ufanye hivi na time mpaka time fulani. So your purpose just become that you came into this life, you get born, you go to school, you get a job or you do business, you get married, you get kids, then you die.
Timelines. You marry, you die.
Hakuna mahali Mungu ameandika kitu kama hiyo. Na muende mchunguze sana.
Kuna kasa iko fulani hapo.
Yeah. Kuna, there is a purpose that he created you to
Iko to achieve or to happen.
do.
Yeah.
Yes, if you find it, you, yes, so that you also die doing it.
Ipige. Yeah. Usiishi jo kama umetupa rada mbaya.
Yeah. Ah, mbaya. Ati watu watasemaje?
Mchana waseme.
Hmm?
Wanasema mchana na usiku watalala.
Si ndio? So when we are getting into these things, tujiulize maswali kidogo. Unajua mapenzi ni nini kabla uende kuambia watu unawapenda? Because it's a very powerful word, bro.
Sana.
Before, don't tell it to anyone.
Hiyo ni riski. Riski sana.
Eh?
Unasema watu wanaulizana, who said I love you first?
Sasa ndio hizo mavitu. Sasa does it matter actually?
Ni wewe, ni wewe. Inakuwa ka game. Lakini tunapendana.
Kwanza most of the times it is said prematurely. Ukienda uulize wazing, watu wanaelewa, watu wamekapitia hivyo.
Inafaa iseme sanga.
Yes, unaweza pata ile time uliisema. Kwanza kuna watu wengi huisema kuingiza watu. Alafu ukiisema, and that's why you find mtu akisema I love you, ana expect wewe useme
Ama pia je? We reply hivyo hivyo.
Yes.
Ama umesikia mtu ni mtamu unamwambia I love you.
Si ndio hizo sasa. Unajiingiza sasa kwa setting. Na yeye alikuwa anangoja useme hivyo ndio pia aanze kukupanga.
Aanze kukwambia, oh, you do?
Yes.
Okay.
Yeah, you should be very careful because you should know that have you now made the commitment to start loving? Because it's a full-time job, bro.
Na si rahisi.
It's a full-time.
Ni ngori.
Eh? Si tuko town. And before we leave, where are we on Saturday?
On Saturday tuko pale Tunnel Mombasa Road. Pale Trace Nights itakuwa inafanyika pale. Hatari sana. Sherehe kuanzia masaa yake hapo. Tuko hapo mimi, Jemo ule msee ako hapo, DJ Camelo ako hapo akitetemesha mzee music, tunajibamba mbaya sana pale Sato. So pull up, tupige mastori, tujue ni aje.
And of course, Kibari Jojo will be there from Trace in the City. She'll be being atakuwa akileta yani vibes ya wasuper pale. So when we tell you it will be fire, it will be fire.
Mwaki.
Si ndio?
Ni fiti tuonane kesho, au sio?
Ah, cheers.
Trace.